Pata shika vurugu na visa, yani tabu. Kila kukicha pata shika vurugu na visa, yani tabu. Kitimtimu mama, ah, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah, eh. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Mala ho, mala he, mala hi, mala ho, mala ho, mala he, mala hi, mala ho. Ah. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mama, oh, kitimtim.
Hey, jamani, nimewasikia wote wanaume wazima mmekaa nje mnaboboja tu mdomo. Mama, kweli we nawe wewe mbea.
Wewe na nini wewe? Wewe unaondokaje hapo unamwacha mwamba afu unamwacha mwamba, mwamba kakaa peke yake anahangaika mpaka matatizo yote anakuja kwa sababu yako wewe. Ina maana usingeondoka bila sababu za msingi hapo, ina maana ingekuwa hivyo.
Wewe unaingilia kama nani babu?
Kwa nini?
Siongei na wewe, mimi siongei na Koko.
Huyu mshikaji wangu ndio maana anaingilia mwanangu, ndugu yangu, shemeji yangu.
Eh, kindaki ndaki. Kindaki ndaki.
Ah, kwa hiyo wewe muungana naye, si ndio?
Sio tumeungana, familia nzima inakuchukia.
Imemind. Kuanzia
Mnanichukia.
Wewe ndio.
Zuu mama wote wamemind.
Hey.
Eh.
Pili, leo familia nzima inamchukia.
Ndio.
Wewe unanichukia?
Nakuchukia ndio.
Unanichukia?
Ndio nakuchukia.
Unanichukia ya tatu.
Nimekwambia nataka namba.
Wewe unanichukia?
Ah, wewe unazingua mwanangu.
Wewe unanichukia?
Mwamba huyu hapa, wewe mwamba na ile. Mwamba unamwacha ile mpaka mambo mengine anakuja sio sababu ajabu ajabu hapo bwana.
Aha. Ngoja. Kushna, enough, enough.
Nini?
Mambo yasiwe mengi.
Ah.
Naona nyie hapa hamnipendi, mshanichoka. Mshanichoka sababu tokea nimekuja.
Ndio.
Ya!
Na ni wewe nimeeleza mara ngapi?
Ya.
Kilichonitoa na kilichonirudisha. Wewe unakaza, si ndio? Wewe unitaki. Nyie hamnitaki, mnataka hapa mimi niame. Mambo yasiwe mengi ndugu yangu. Sijaua nilipotoka na nina uwezo wa kwenda popote. Wacha mimi niondoke, si hamnitaki?
Wewe hapo wewe. Wewe hapa nini?
Nenda, mwache.
Na ukarudi hapo kwa sababu kaona kibabu anataka kumfia roji huyo ndio kwa ngoja arudi.
Mwache.
Zunda niondoke?
Nenda bwana wewe. Kwa nini
Ah.
Ah, sio tabu.
unauliza mara nyingi nyingi?
Nini?
Fresh. Ah, haina shida, haina shida. Hamnipendi, hamnitaki.
Wewe utakutaka mwanamke gani?
Ya.
Mimi naondoka.
Mwanamke una mambo kibao.
Mimi nang'oa, nang'oa.
Mwanamke likitoka hili na kuja hili, likitoka hili na kuja hili.
Yeah.
Nang'oa.
Nenda, nenda bwana.
Ndugu yangu. Nenda.
Fresh.
Yeah.
Begi langu la kuburuta liko wapi?
Utajua mwenyewe.
Hai hapa.
Ushamkuelimisha babu yako makengeza ukawa unakosea kosea njia, unaona kosea hadi begi ulioni. Maana yake nini bwana?
Mwanamke umesimama afu unayenyenye.
Wewe ngoja kwambia anaondoka ujue.
Nini? Eh?
Unajua anaondoka kweli ujue.
Ah, lakini mimi sina kwa upande wako, mimi sina mwanangu mambo mengine fresh.
Upande wangu nini bana, mimi sitaki aondoke bana, na wewe vipi bwana?
Eh, basi naona unavuka basi kama vipi malizana naye basi malizana naye.
Unataka kuvuruga nini?
Mtu mbona unaeleweka wewe?
Pili.
Ah, ndo naondoka, nilikuwa nakuja kuchukua vitu vyangu vilivyobakia hapa.
Wapi?
Na hapa nimewekwa, nimesimamishwa kama mtu wa Christmas.
Na ningekujua kama upo hapo, mbona ningejichelewesha huko chooni mpaka uondoke.
Shogangu ndo umenichoka kiasi hicho?
Ah, nikikuona wewe.
Maana pia soko kuniweka huko. Kama vile nasubiri mkopo BOT.
Ah, ulikuwa unasubiri mkopo gani? Maana huna ulazima wa kumsubiri mtu, niko uani.
Jamani.
Ungekuwa una muhimu ni ungeondoka.
Kwani jamani kuja kukusalimia kuna ubaya mama Pili? Mbona umeanza mdomo? Mimi kama unavyonijua, ukiniona kwako, ujue nina kitu muhimu na cha kifamilia sasa. Nataka unisaidie shoga yangu.
Ah, sometime wewe. Wewe sometime yes, sometime no. Ukishaona unashakuja unaanza kujichekesha chekesha, ujue hilo jambo uliwezi. Haya.
Kweli siliwezi shoga yangu. Nimekuja na jambo zito, yani siliwezi hata kulibeba.
Ndio maana ukaja, ungeliweza kulibeba naona lingeishia huko chini ya mti.
Kweli kabisa.
Haya.
Pili hamtaki Zunde, hamtaki Pili, maana mpaka nitaka nichanganye maneno. Kamtolea maneno.
Zunde huyu.
Huyu huyu Zunde alikuwa anamng'ang'ania Pili sasa hivi eti hamtaki. Katoa maneno, mimi simtaki. Huyu mwanamke mimi wa kazi gani? Yeye hawezi akaondoka hapa. Nikamwambia kaka hivyo sio vizuri. Nikajaribu mimi kumbembeleza Zunde, kakataa katu katu. Nikasema hili swala kubwa. Mimi bado mbichi mdogo, ngoja nikamfuate mtu mzima aje atusaidie.
Ah, kwa hiyo mtu mzima ndo akubeba matatizo. Au ule utu uzima unakuwa utu uzima sasa matatizo yakishaingia kwa nyumbani kwenu, si ndio manake?
Basi ndo mtu mzima. Mtu mzima dawa mama Pili.
Sawa, mtu mzima dawa, lakini mambo mengine hata kama yasio ya ugomvi mnishirikishe. Mbona mambo mengine ya furaha ya nini amnishirikishi?
Kama furaha gani sasa?
Ukishaona tena lishakuwa kubwa tena limekushinda, ndio unakuja nalo kwangu mimi. Oh, mtu mzima sijui nini nini. Eh?
Sasa ndo mama familia, mama Pili. Tusipokufuata wewe tumfuate nani?
Naomba unisikilize kwa makini.
Sawa.
Naomba unisikilize kwa makini.
Nakusikiliza.
Mimi sasa hivi ugomvi wa ile jumba, lile jumba la dhahabu siingilii.
Eh?
Ehe, labda nisikie mtu kafa.
Jamani.
Lakini mimi tena, mimi ugomvi siingilii. Wapigane, wauane, waingizane makaburini, watajua wenyewe.
Sasa mama Pili, hivyo tunakuwa tunamkomoa nani? Unajua sisi fujo zetu mpaka serikali ya mtaa sasa hivi haitutaki, wajumbe hawatutaki. Wewe ndo mama yetu uliobakia. Usipotusaidia yeye atasaidia nani kwenye swala kama hili jamani?
Sasa ugomvi kabisa ulioshindikana serikali za mitaa mpaka kwa wajumbe ndio unauleta kwangu mimi. Mimi ndio nina uwezo kwa sababu Pili mwanangu, si ndio manake? Yule kakako alivyokuwa akisikia neno Pili tu kazimia binu, Pili kazimia 4, Pili bidu. Leo hii mwanangu anamuona nani anataka kumfukuza, si ndio manake? Au kuzimia kuliisha tena.
Twende mama kutusaidia.
Nimekwambiaje?
Ututake kutusaidia.
Sawa. Go away.
Acha mama matani yako shoga yangu wewe naye.
Mimi nishakukataa, yani nikikukataa nimekukataa. Hata ujichekeshe wewe nenda tu.
Bana uko serious shoga.
Mimi niko serious kweli, yani niache kufanya mambo yangu? Nije kuingilia mambo yenu, nishawachoka.
Usituchoke.
Nenda katafute mtu mwingine huko, mimi nishawachoka, nenda. Yaani wana haya. Kwa hiyo jambo lishawashinda, kaona tena ili jambo liko juu ya utosi. Kikili kikili nimfuate mama Pili, akanisaidie, akafanya. Mimi sasa hivi siingili maugomvi ya watu.
Sitaki uondoke, sitaki uondoke, sitaki uondoke.
Una wazimu.
Sitaki uondoke baby.
Sitaki kuondoka vipi wewe ndio umenifukuza mimi hapa?
Ah, mimi sijakufuta.
Na beba jiko langu.
Sijakufuta kwa matakwa yangu, watu tu wananishauri vibaya.
Watu gani?
Watu nani Masantula ndo kanishauri mimi.
Nini?
Masantula ndo kanishauri, kaniambia vitu vingi sana kuhusu wewe. Nilimwambia sijui kuhusu wewe kuna mchungaji sijui kwenye kula ndo wewe mpaka umerudi sijui bwana mkubwa hajashinda kule.
Ehe.
Kwa hiyo umemtoroka. Nikamwambia sasa alipiga kula moja pili, anasema kapiga yeye sijui kwenye yule macho mkuu mchuzi sijui kakosea. Sasa akasema basi kama anakosea kakosea mara nyingi mimi hapa ndo maana niuma.
We Zunde, Zunde mambo ambie. Hapo hapo. Kwa hiyo mimi nataka nikuulize. Kwa hiyo we Zunde, mambo yetu tuliongea hapa ya kama mtu na mke wake umeenda kumueleza Masantula.
Pom. Pom.
Kwa mpaka mambo ya kukosea na yule kibabu.
Asira.
Asira, mbona familia yote ijua umeenda kumwambia huyo?
Sasa mimi si ndo mshikaji wangu Masantula, yeye ndo akaniambia kama vipi huyo mfukuze ondoke.
Ah. Kwa hiyo Masantula ndo anachochea mimi niondoke hapa, si ndio?
Kitimtim, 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 jamani kitimtim. Kitimtim, kitimtim, mama, kitimtim, jamani kitimtim.
Na wewe ulivyo umemwacha eti ondoka, ondoka, ondoka. Wewe unaweza kuishi bila mimi? Unaweza kuishi bila mimi?
Nawezaje mimi?
Ah, sasa mimi ninajua na deal na Masantula.
Nawezaje? Bora.
Yes, anajifanya kwamba yeye anajua kuingilia ndoa za watu. Za kwanza zimemshinda. Yeye kwanza ana ndoa yule hohehahe.
Yupo huko sasa hivi.
Hohehahe. Ndio nataka mimi niondoke. Wewe uko upande gani?
Au achana naye.
Unataka niondoke nisiondoke?
Achana naye, mimi nishakusamehe tayari.
Ili ubadilike.
Achana, usiongee naye kitu chochote.
Wewe unabadilika ubadiliki?
Ameshabadilika tayari na nataka
Amka amka baba yangu, kwani uongee hivyo? Zunde, shida unabadilika kama kinyonga wewe. Sasa hivi mimi sikuelewi. Tukiongea hili wewe unabadilisha na kwa hili. Mimi nashindwa kuelewa. Wewe niambie tu kama humtaki.
Mimi sitaki uondoke, na kutaka na nakupenda, yani nakupenda mwili mzima.
Sema.
Naweza nikachukia watu wote lakini wewe nakupenda sana.
Sema kweli.
Ya kwa Mungu yani utavunja mwiko nyumba kimoja.
Wewe muongo.
Kweli kabisa.
Wewe ni muongo. Kukiwa kuna watu wewe unanipandishia sauti, tukiwa wawili mara una nani ueleweki. Mimi sasa nataka hivi hii tabia nikomeshe. Kama umesema Masantula yeye ndo alikuwa anasema kwamba mimi niondoke, naenda kudili na Masantula. Naenda kula Masantula sahani moja. Alafu aniambie niachane naye kitu gani?
Achana naye.
Wewe umesema yeye ndo amekushauri unifukuze? Eh? Yeye ana haki gani? Mimi mke wa ndoa, kwani mimi mke wake yule? Yeye ndo kanioa? Au nani kanioa? Si wewe? Ah, sasa baba nini?
Mimi hapa. Nani? Pili.
What are you saying now?
Usifanye hivyo sasa. Kwa nini kila siku ugomvi kwenye hii nyumba?
Why? Nimeshaona hii nyumba.
Mimi hapa si ndio maana nimelisamehe hilo lipite, liache.
Nimeshaona hii nyumba.
Tusamehe na hili nalo litapita.
Sitaki kulisamee. Hii nyumba shaona mnanichukia, mna mdomo sana. Mnaona kwamba nimekuja hapa kuleta dhohari. Mimi hii nyumba kumbuka nilifanya mengi mpaka tuko kwenye hii nyumba. Au nimwite bwana Msauzi hapa. Nimwambie kwamba mnataka kuninyanyasa. Sitoki sichomoki.
Na
Bwana ni balaa.
Nasikia.
Pili anataka kuondoka.
Bwana naomba msamaha.
Ha?
Jamani dunia.
Sasa jamani, hawa nao maisha yao unajua kama movie. Likiisha hili linaingia hili. Likiisha hili linaingia, yani tena hiyo movie yenyewe ndefu haiishi.
Jamani.
Mbona mambo ya ajabu? Ehe.
Yaani nakwambia kupika, Zunde kaka nisamee. Naondoka. Naondoka nishazoea maisha nje mimi. Naondoka.
Basi makubwa.
Oh.
Haya ni hawa hawaeleweki. So huyo Pili. Sasa nimetoka hapa nimeenda kwa mama yake Pili kwenda kumwambia mambo yanayoendelea hapa. Asinishushue mie. Kanisuuza, kanisuuza, kanitupa chini pwa. Mwenyewe nikashangaa nikaona sasa basi. Haya mambo ya watu sasa hivi siyaingilii na yaacha kama yalivyo.
Amna, kasimamie mambo ya Pili na Zunde, weka mambo sawa. Mimi nakuaminiaga wewe ni girl performance.
Sisimamii kitu cha mtu. Shoga yangu Masantula sisimamii kitu cha mtu.
Ha?
Masantula sisimamii kitu cha mtu.
Aha.
Huo muda ambao nataka nisimamie vitu vya watu bora nikautumie ndani nilale ninenepe. Niongezeke figa. Kuliko kwanza kufuatilia ya huyu ya huyu nitayaweza mie? Si yawezi. Ngoja nikalale zangu mie.
Hi?
Imba.
Kwa umeamua?
Ne.
Ha?
Sasa unafikiri ukianza kufuatilia yao ya kwangu saa ngapi? Wapi? Lini? Kwa hiyo kila siku yafuatiliwe yao, yangu tu yaachwe. Mi we kuweza. We kuweza? Kalale zangu mie, hauna kuja.
Ha? Nakuja. Ngoja nikachukue mara ya mwisho maana mambo haya.
Anajifanya anajua mambo ya watu. Wewe unaenda wapi? Njoo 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 njoo. Mwangalie sura yake ilivyokuwa mbaya na masikio yako karibu karibu kama foleni ya madumu.
Nini?
Huna hata haya na kofia yako kama kiatu cha ndege.
Nini?
Yako yanakushinda kutoka unaenda kuongea na Zunde mambo kama yale. Mwangalie kwa mimi unataka Zunde aniache ufaidike na nini?
Mambo gani? Mambo gani?
Unataka Zunde aniache ufaidike na nini?
Mambo gani?
Badala ukae ufungue darasa ufunze mkeo huko. Uko busy unapeleka lecture kwa watu eti waniache. Wewe kumwambia Zunde mimi aniache?
Ah, jamani, mimi nimemwambia Zunde akuache mimi.
Unataka unioe wewe?
Kwa hiyo Zunde ndo kakwambia hivyo, mimi nimempa maneno akuache mimi.
Zunde kaniambia pale nilipokukuta ndo umekaa baba, huna haya na ndevu zako kama chachandu.
Jamani, wananionea.
Umekaa unamwambia eti mimi aniache.
Wananionea mimi mtoto wa marehemu kweli. Jamani, naweza kufanya vitu kama hivyo mimi sijaongea hata kichembe, hata kidogo.
Masantula, ngoja nikwambie, nimekukuta pale na utakuwa umesema. Nikupeleke wapi wewe baba? Hebu jiangalie. Na mtu mwanaume umebana maungo yako yote, sijui hata kama unapata pumzi. Nikupeleke wapi? Niachieni na Zunde wangu.
Twende kwa Zunde. Afu amini kama nimeongea.
Twende kwa Zunde, twende kwa Zunde, na Masantula yupo.
Zunde si upo? Twende.
Masantula nakwambiaje?
Twende.
Na uhakika 100%. Wewe ndio umekaa kwa umbea kutangaza mambo.
Sijaongea hata hiki.
Hujaongea kichembe. Twende.
Twende.
Nyosha.
Twende.
Twende. Maana wewe unajifanya eti nini? Si ni nini? Ni nini? Kalala hapa. Amelala tu huyu hapo. Ngoja nikwambie. Sema wewe ndio ulimwambia kwamba mimi hapa niondoke kabisa.
Wapi? Zunde.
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 Baba.
Zunde.
Mbona unafanya kama kuku mwenye kideri?
Nini tatizo jamani? Zunde, nini tatizo?
Kuku mwenye kideri ndo anafanyaga hivyo.
Nini?
Zu.
Wewe.
Huyo.
Mshikilie. Nini? Nini?
Zunde.
Nini?
Zunde, una shida gani?
Zunde nini? Zunde.
Anataka kuongea.
Zunde. Aya, kameza ulimi.
Kasemaje? Kameza ulimi. Zunde amemeza ulimi.
Aya. Ah ah.
Jamani, amesema ameza ulimi. Ulimi unamezwagaje?
Jamani.
Zunde.
Ah ah. Zunde.
Zunde.
Jamani.
Mume wangu. Ah! Zunde.
Wewe ukolome hivi kolome. Wewe Zunde ziko wapi?
Unasababishwaga na nini?
Yaani prize and ka prize tuvute ulimi.
Kasemaje? Kasemaje? Na prize. Zunde jamani, mume wangu mbona hivyo? Nini? Wewe Masantula! Njoo!
Unakula mabanda maji.
Jamani, jamani, jamani. Masantula njoo bwana, mume wangu amemeza ulimi tena majirani.
Mtanue mdomo, mtanue mdomo, mtanue mdomo. Mtanue mdomo. Mtanue mdomo.
Hebu njoo kwanza hapa Masantula. Maana mimi kama najionea mazingizo. Kwani imekuwaje?
Yaani Zuu hata mimi sielewi. Unajua sikia nikwambie nini?
Nilikuwa natafuta papacho.
Nikajua unafukuza nzi. Sikia nikwambie. Hapa tulipotoka bwana. Pili kaniwakia. Unajua wewe ndio umemfanya mkiwa mume wangu sio nini? Unamsema mume wangu, unamwambia bwana eti oh mimi nafanya wewe, nafanya nakosana mume wangu. Anifukuze sio nini? Nikamwambia mimi nimefanya hivyo. Twende kwa mmeo. Twende. Twende. Mara tunafika pale Zuu, huwezi kuamini, tunakuta Zunde anatatalika kama bisi ambazo zijafunikwa kwenye mfuniko.
Tangu lini kaanza huo ugonjwa?
Zinamwagika pale. Basi umehangaika pale kwa maelezo yake na maneno yake yanatoka kwa mbali kwamba ulimi umeimezwa.
Kitimtim, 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 jamani kitimtim. Kitimtim, kitimtim, mama, kitimtim, jamani kitimtim.
Nini? Wewe. Ah! Ni bwana ni mambo haya bwana. Mimi basi ugonjwa umeanza lini tena bwana? Ni hii. Ulimi umemezwa, umeingia ndani.
Masantula. Sasa huo ugonjwa mbona ajabu mtu kumeza tangu?
Da.
Imekuwaje kuwaje jamani?
Nikahangaika mwenyewe nikaenda kachukua koleo, kila nikiuvuta hivi ulimi kwanza inaonekana kama ulimi ni design ya kinyonga. Kwa hiyo ndani umekaa kama ile toilet paper umejikunja. Kwa hiyo kuuvuta ni shida. Umejikunja. Nikaona basi ni tatizo. Sasa najiuliza huu ni ugonjwa gani? Ugonjwa gani huu? Ugonjwa gani?
Mimi nashangaa Masantula, sikiliza. Kama wewe hujui ugonjwa mwenyewe si hujui. Hapa cha kufanya ngoja nikaugugo. Ngoja nikaugugo ndani nijue.
Sasa vitu vyote vipo kwenye simu tu duniani siku hizi.
Sasa nafikiri bila hivyo mtu anaweza kameza kweli ulimi, mwisho ukaingia tumboni ukaenda kujichanganya na utumbo ukatokea sehemu nyingine ambapo hutakiwi kutoka, afu mtu akawa hana ulimi tena akawa kama vile nani hawa?
Crocodile.
No, soko kudai miskule. So akatoga ulimi.
Msikule. Kweli namkumbukaga fulani alikatoga ulimi. Ni
Umechanganyikiwa Masantula, ngoja nikagugo. Kumeza ulimi.
Jamani. Ugonjwa gani huu Zunde ameanza? Mbona kwa zidi kuwa magumu dunia hii? Msela wangu sasa ndo anakuwa ona ulimi kama mambo. Ukimpa chakula kula mwanangu.
Jamani. Mungu wangu jamani.
Jamani, nini tena?
Mimi nakufa.
Eh? Pili.
Mimi nakufa. Nataka kukaa.
Kuna nini?
Mimi nimechoka.
Hebu niambie kwanza.
Jamani mimi nimechoka. Sijawahi kupumzika hata siku moja kwenye hii familia. Yaani mimi sijawahi kupumua. Ni kitu gani mimi sina nyota? Mungu jamani nipe nyota.
Kitu gani Pili? Kitu gani unanichanganya? Eh?
Mungu nipe nyota.
I not excuse. Unani confuse.
Eh?
Ah, yeah. What's your problem, my daughter?
Napokuambia mama, Zunde kameza ulimi.
Eh? Oh my God.
Pili.
Anaongea kama mtoto. Baba, Zunde kameza ulimi, ana ulimi jamani.
Zunde kameza ulimi.
Anaongea gigi gaga, gugu gaga, gugu gaga. Mbona mimi sipumziki?
Imekuwaje kwaje mpaka kameza ulimi?
Sielewi. Mimi sielewi Yesu mandrede kirula nyola
Ulimi jamani.
Pili.
nyola nyo kiki kila nyo.
Pili. Pili mwanangu. Hebu basi punguza kwanza tempa. Hebu elezea vizuri ili sisi tukuelewe.
Hebu mwambie.
Maana sikia kelele, mimi niko ndani nasikia kelele, tunasoma vitabu vyangu vya science vya enzi ya nyuma.
My daughter, what your problem, eh? Eh?
Baba, mimi napunguzaje munkari na wakati mume wangu kameza ulimi? Wewe ulishawahi kusikia mtu kameza ulimi?
What?
Ushawahi kusikia mtu kameza ulimi baba? Wewe una busara zako. Ushawahi kusikia ugonjwa wa kumeza ulimi? Zuna anavyokuambia kameza ulimi anaongea ja ja ja. Ja ja ja. Niambie mimi naishije na mtu kama huyo? Mbona mimi sijawahi kuwa na furaha kwenye mahusiano jamani? Mimi nina gundu au nimeachiwa laana? Eh?
No, not Lina.
Ngoja, umesikia mama Pili? Umesikia Pili mwanangu? Relax mwanangu.
Nakusikia.
Hebu twendeni, twendeni.
Na usikia mimi nachomeni.
Twendeni.
Twendeni mkamwangalie.
Hivi vitu sio vya kawaida.
Wewe kama una uwezo wa kutoa ulimi unyofoe. Wewe kama una zile Unazozipiga kaonyofoa ulimi.
Mimi nasemaje?
Mimi nitajiua.
Yaani mimi
Usijiue. Usifikie hatua ya kujiua kwa sababu mtu kameza ulimi, huyo ataenda kupona. Umesikia mwanangu?
Piga maombi kwanza baba.
Twende. Twende.
Piga maombi kwanza. Piga maombi, piga maombi.
Baba, nakwenda kustopisha hivyo vitu vinavyokwenda kutokea pale chini ya mti.
Amen.
Amen.
Hiyo roho ya shetani ya kumeza ulimi ikakwame, ikakame, na kwenda kupuliza moto, na kwenda kupuliza moto wa milele.
Amen. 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 Amen.
Peleka roho zote za mbaya kuzimu.
Amen.
Peleka roho zote mbaya kuzimu.
Amen.
Jamani twende.
Amen.
Bwana anatenda miujiza.
Amen.
Bwana anatenda miujiza.
Amen.
Nini tena?
Amen.
Mtu anakufa wewe.
Haleluya.
Haya haya. Twende mwanangu, twende mwanangu, twende.
Ugonjwa wa ulimi umezua jambo. Yaani ati mimi hapa niwe mzima alafu waje wanichambe kwa sababu maneno jinsi nilivyoyachanganya kivyo vyote vile hapa mimi ningepigwa. Baba Juma, eti Baba Juma, Masantula angekuja hapa mimi sasa angenidunda. Pili naye angenichenjia mara fulumu. Ugonjwa wa ulimi huo. Na ulimi huo. Yaani nitajiumuisha mpaka nitahakikisha wananichangia michango. Wenyewe wanakuambia ulimi ukipitiliza huo unanimaliza. Ni ulimi ukishaingia tumboni sasa unaenda kumaliza bandama, unaenda kumaliza sijui pupu, unamaliza utumbo. Yaani ule krrrr, kuna siku naambia bwana kila kitu kimeisha tumboni kwa sababu ulimi umeanza kula vitu. Tawachanganya hii nyumba hii.
KITIMTIM mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. KITIMTIM mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Mala ho, mala he, mala hi, mala ho, mala ho, mala he, mala hi, mala ho. Ah. KITIMTIM mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. KITIMTIM mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. KITIMTIM mama, oh, KITIMTIM mama, KITIMTIM mama, oh, ah, KITIMTIM mama, oh, yeah, oh, yeah, oh, yeah, oh, yeah, KITIMTIM, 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 KITIMTIM.